Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Barushe GPS Online TV, nichukua nafasi hii kukukaribisha sasa katika wakati mwingine na majira haya ambayo nakuletea kipindi kingine kizuri ambacho umekisubiria kwa hamu kubwa sana, kipindi ambacho nakuletea makala ya kuweza kukuelekeza na kukuelimisha vitu mbalimbali. Na siku ya leo nimekuletea makala muhimu sana ya kukufundisha jinsi ya kuweza kusoma kozi yoyote iwe kwa kiwango cha cheti, diploma na hata degree bure kabisa bila ada yoyote, na ukiwa nyumbani au popote ulipo kupitia njia ya mtandao. Na tunapoendelea, ni kuombe tu chukua nafasi yako nzuri ya kugonga neno subscribe hapo chini ya video yako, kisha ugonge alama ya kengele ili kwamba usubscribe channel yetu pindi zinapokutokea habari mbalimbali zisije zikakupita. Na kama unavyotazama kwenye video yako, unaona tayari nimekwisha fungua Google, kwa maana kwamba niko mtandaoni. Na kabla ya kuendelea, lazima pia kompyuta yako au simu yako iwe imeunganishwa mtandao kama unavyoona, ili kwamba sasa tuende vizuri. Na ukishamaliza hapo, unahitaji sasa kutafuta aina ya chuo unachohitaji kusoma, na mara nyingi chuo ambacho huwa kinatoa ofa ya kusoma bure bila aina yoyote ya malipo kwa level ya certificate, diploma and degree ni chuo kimoja kinaitwa Alison College. Alison College kama unavyotazama hapo, na ukimaliza unatafuta hapo, na kama unavyoona kompyuta yako inafungua. Sasa kama ni kwa mara yako ya kwanza kujisajili na chuo hiki, unaweza ukapitia hapa ukatengeneza kwanza akaunti, lakini kama tayari ni mshiriki wa chuo cha Alison, basi unaweza ukaenda kuingia moja kwa moja. Na kama unavyoona hapo umepewa kozi za diploma, lakini pia kozi za cheti. Na kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza, basi ukibonyeza hapa inakupeleka moja kwa moja kwenda kutengeneza akaunti ya mwanachuo kama unavyotazama. Sasa hapa imekuja moja kwa moja kwa maana kwamba tayari nilikuwa sija sign out. Kama unavyotazama hapo inakuonyesha kwa taarifa zangu, lakini pia nikisema ni sign out hapo ili nikupe njia nzuri kabisa ya kuweza kuenjoy hapo. Kwa tunachokifanya, wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unabonyeza hapo ku sign up, then unakuja unajaza taarifa zako hapa, majina yako, jina la kwanza, lakini pia jina la ukoo, na hapa unaandika aina ya email yako ulionao, lakini hapa unaweka password. Lakini pia bila kusahau kwamba unaingia una sign up kwa kutumia akaunti ipi, au kwa kutumia, kama nataka utumie Facebook sawa, kama nataka utumie Google sawa, kama nataka utumie Microsoft sawa, kama nataka utumie kitu hiki sawa, kama nataka utumie Yahoo sawa. Lakini sasa lazima ukumbuke hapa unajaza jina lako. Kwa mfano unaandika hapo Edson Sadock, kisha hapa unamalizia na jina la mwisho, yaani kwa mfano Barushe, Barushe. Na hapa unaandika email yako, kwa mfano EDSON SADOCK 56@gmail.com. Lakini pia hapa unaweza ukaandika password yako. Kwa mfano unaweza ukaandika kitu kama hicho, hiyo tunaashumu ni password. Lakini baada ya hapo, hapa lazima ugonge alama hiyo kuonyesha kwamba umekubaliana na masharti, kisha Una sign up, unakuwa umeendelea. Hiyo ni moja, lakini pia kwa wale ambao tayari wamekwisha jisajili, unaweza ukabonyeza hii alama ya kulog in au unapo ukachagua kulog in hapa, lakini pia kwa kutumia programu ile ambayo ulitumia kujisajilia. Kwa mfano mimi nilitumia Google, kwa hiyo mimi nikibonyeza hapo, nikaja nikabonyeza hapa login, nikibonyeza tu hapa inanipeleka moja kwa moja kwenye Google Chrome, kwa maana kwamba naenda kujisajili, na kama unavyoona. Lakini tayari kwa kuwa mimi niko vizuri pale, nimekwisha jisajili na nionyesha hapo, na inaniambia nikumbuke password, sawa. Kwa hiyo unaona mambo yalivyo, unaona kabisa hii picha yangu kuonyesha kwamba ni mwanachuo tayari, na haya ndiyo majina yangu, na hii ni namba ya utambulisho wangu katika chuo hiki. Kwa hiyo ukishafika hapa kama unavyoyaona, unaweza ukatafuta aina yoyote ya kozi unayoitaka. Kwa mfano ukiandika IT, ukibonyeza tu hapo, kisha andika neno IT, inakuletea kozi zote hapa, na ukibonyeza kitu hiki inakuletea vipengele vyote vya kozi ya IT. Unaweza ukapitia hapo vitu kama unavyoona hapo, lakini pia kuna kipengele hiki kama ni watu wa business, watu wa biashara, ukibonyeza hapo inakuleta mambo ya finance, mambo ya project management, mambo ya operations na mambo ya human resources na mambo ya tourism and hospitality na mengine mengi. Hizo zote ni kozi, lakini wale wa lugha ukibonyeza hapa inakuletea lugha mbalimbali ambazo zinafundishwa na chuo hiki, lakini pia na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kwa kupitia hii, wewe ambaye pengine ulikosa fursa ya kusoma kozi fulani na ulikuwa unatamani kuisoma lakini ukakwama kwa kukosa kipato cha kukuendeleza, basi hii ni fursa muhimu sana kwako. Usichezee, hebu tumia hii ili kwamba iweze kukusaidia. Kama unavyoona kozi za aina mbalimbali hapa, unaweza ukachagua kozi ya aina yoyote kabisa unayoitaka, na ukiichagua inakwambia moja kwa moja uanze kozi. Na kwa mfano ukibonyeza hapo inakupeleka kwenye kuanza kozi moja kwa moja, wala haihitaji hata ulipe au ufanye nini, hapana, inakupeleka moja kwa moja, wala haina shida. Unaona hapo kuna introduction, kuna mambo hayo, kuna mambo mengine mengi hapo. Kwa hiyo haina shida kabisa, haihitaji kwamba ulipie pesa kwanza au ufanye nini, hapana. Na wala hawahitaji uuploadie vyeti vyako labda vya kitaaluma vya kusapoti kozi unayohitaji, hapana. Ili mradi tu kwamba umejiridhisha kozi ambayo unaiomba hapo unaiweza. Ni kuombe tu usicheze hii fursa, cheza nayo kwa maana ya kukuletea manufaa. Angalia ni ipi hobi ya maisha yako ambayo ulichagua na uitumie sasa kuitimizia hapa. Kwa hiyo unaweza pia ukaja ukaangalia vitu kama hivi. Unachagua learning area hapo, lakini pia level, unataka level gani? Level 1, level 2, level 3 ni wewe. Unataka kozi iwe katika mfumo gani? Kama unataka mfumo wa audio sawa, kama unataka iwe mfumo wa video, unachagua wewe mwenyewe jinsi unavyotaka, na kwa kupitia hapo una enjoy kabisa na kozi yako inakuwa vizuri. Nikukumbushe tu ku subscribe, ku comment na kushare, lakini pia kulike channel hii ya Barushe GPS Online TV kwa update mbalimbali ambazo zitajitokeza, ili kwamba basi zisiweze kupita. Ni kuahidi kwamba nimelenga kukuletea vitu vingi vizuri na vya kukuvutia. Nikuombe tu uendelee kufuatilia, acha subscribe yako hapo Ili kwamba basi nitakapokuwa nime upload kitu kingine kipya kiweze kukufikia haraka sana na uweze kunufaika na chaneli yako pendwa. Nikutakie kila la heri unapofanikisha katika masomo yako hayo kupitia Alison College, na nikuombe tu kwa maoni na ushauri mbalimbali kupitia kipindi hiki, basi kupitia channel hii, hebu acha komenti yako hapo na kuahidi kuifanyia kazi na kuboresha zaidi na zaidi. Lakini pia kama kuna kitu kingine ungetamani nikiweke kwa ajili yako, toa maoni yako na nitaweza kufanya hivyo. Lakini pia kama unahitaji kuwasiliana nasi, hebu wasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo zinaonekana hapo kwenye kioo cha skrini yako, na utatupata moja kwa moja bila shida ya aina yoyote. Mungu akubariki sana. Amen.